Baada ya kutamatika kwa mechi za hapo jana, Young Africans akiwa Pele Kigali Stadium na kupata matokeo ushindi wa mabao 2-0, lakini pia Simba Sports Club akipata sare ya mabao 2-2 dhidi ya mwenyeji wake Power Dynamos pale Ndola nchini Zambia. Ni wasaa sasa wa kupata maoni ya wadau wa soka kwa kile ambacho wamekitizama hapo jana. Hapa nipo na Kelvin Yanga. Yeye ni shabiki lakini pia mwanachama wa Young Africans na mtu ambaye anajua kulizungumza soka ipasavyo. Nipo naye hapa, nitakwenda kuzungumza naye hapo jana amekishuhudia kitu cha namna gani kutoka kwa timu yake, wapi hasa walikuwa bora, lakini akitizama Young Africans kwa hivi sasa anaiona hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Basi ungana nami hivi sasa hadi mwisho wa haya ninayokwenda kuyaanza hivi sasa. Mimi naitwa mtaalamu Aljadaziza Ali Shentembo, ni Tejado, picha anakupa Bruno Kalolela. Nikukumbusha tunapewa nguvu kubwa na City Movie. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa movie kali za kijanja. Popote pale ulipo Tanzania ama nje mipaka ya Tanzania, unapata huduma yao ya movie kupitia online. Wafuate ofisini kwao Tabata Mwananchi, maeneo ya Magengeni, unaweza kupata ofisi zao na unaweza kujipatia movie bora kutoka kwao. Vunja Bei, hawa ni wauzaji wa viwalo na nguo za michezo OG originali. Nguo za Simba Yanga, amini jezi za Simba Yanga na Singida Big Stars unazipata kutoka kwao Vunja Bei. Na kwenda kuanza mazungumzo na Kelvin na kuhakikishia utafurahi hasa hasa kwa wale wananchi, bila shaka ndo wana furaha kweli kweli. Upo vizuri Kelvin?
Aisee, niko vizuri sana ndugu yangu.
Karibu sana bwana.
Nashukuru sana. Jana nimeitazama mechi yangu ya Young Africans na Al Merrikh. Nimeenjoy soka.
Enjoy.
Watoto wameubonda, hatuwadai.
Sasa ilikuwa ni mechi ya namna gani na umeiona Yanga ikicheza pila ambalo ulikuwa unalihitaji na limetimia kwa kiasi gani?
99% Yanga jana imetufurahisha, ingawa hatukutegemea kama tungeshinda goli 2. Malengo yetu ilikuwa ni goli 5 kama tulivyozoea. Lakini jana tumefunga goli 2, mpira mzuri, possession nzuri, wachezaji wamejitoa kulingana na mashabiki waliokuwa wamejaa pale Kigali. Kwa hiyo ilikuwa ni deni kwa wachezaji, viongozi walifanya kazi yao ipasavyo, mashabiki wakafanya wajibu wao, likabaki deni lao. So kwa matokeo ya jana tulifurahia sana, kwa sababu nafikiri ile kiu yetu ambayo tumekuwa nayo muda mrefu sasa inaenda kutimia. 99% Yanga naiona kwenye hatua ya makundi, na si hatua ya makundi tu, tutaenda mpaka nusu fainali ama fainali, kwa sababu timu yetu ni nzuri na timu ambazo tunacheza, timu ambazo zimeshiriki si timu ambazo zinaogopesha sana. Na Yanga sasa hivi ana kikosi kipana, ukianzia benchi la ufundi, wachezaji kwenye pichi wanajitoa, mchezaji anacheza mpaka anacho tone yake ya damu, yani jasho lake la mwisho pale uwanjani. Kwa hiyo all is well, jana tumefurahia, tunangojea dakika 90 za mwisho hapa Chamazi ili tuweze kufuzu hatua inayofuata.
Ni sahihi kusema kwamba Al Merrikh alikuwa ni mpinzani dhaifu kwenu nyinyi?
Hapana, si mpinzani dhaifu. Sema lugha za mashabiki wa timu pinzani, mara nyingi Yanga akishinda ni lazima walete hizo kauli. Jana Al Merrikh alileta ushindani mzuri kwenye ndani ya uwanja, na ndio maana umeona dakika 45 za kipindi cha kwanza hatukuweza kupata goli mpaka pale tulipoenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Profesa Gamondi akabadilisha mfumo. Kwa hiyo tulivyorudi timu ikatafuta magoli na tukayapata. Al Merrikh sio timu mbaya, ni timu nzuri sana, na ndio maana pia hatujasema kama tumefuzu 100%. Tumetanguliza mguu mmoja mbele kwamba tunangojea matokeo ya Dar es Salaam, ingawa ni ngumu sana Al Merrikh kutufunga sisi goli 3 bila au 4 ili aweze kufuzu, lakini kwenye mpira lolote linaweza kutokea. Hivyo tunarudi leo, nafikiri tutakuwa na mapumziko siku ya leo. Baada ya hapo kesho tutaingia kambini, tutaanza mazoezi mepesi ya kuweka miili sawa. Baada ya hapo tutajiandaa na game yetu ya Al Merrikh ili tuweze kutimiza ile kiu ya kila shabiki yoyote wa Yanga ambaye anatamani kuiona sasa kwamba Young Africans ameingia kwenye makundi, baada ya makundi kafika 16 bora, 16 bora, nusu finali, na kama Mungu akisaidia basi tuende hata finali ili tuweze kuonyesha. Na nataka nikwambie kitu kimoja ndugu mtangazaji, unajua mashabiki wamezoea kwamba kila Yanga anaposhinda kwamba ni mpinzani dhaifu. Yule tuliyecheza naye finali mwaka jana kwenye shirikisho ndiye ameenda kuchukua Super Cup ya kumfunga yule Misri. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaona kwamba Yanga ina improve, Yanga ina improve, Yanga ina wachezaji wazuri, Yanga ina timu bora.
Jana umeshuhudia mechi yako kwa dakika 90. Tujaribu kuzungumzia baadhi ya wachezaji ambao umewaona na wamefanya kazi kubwa kiasi cha kuwa surprise Al Merrikh. Tuanze na pengine Stephane Aziz Ki ambaye amezungumzwa sana. Pengine kila mtu ambaye anaweza kuambia Aziz Ki ni man of the match kwa yale ambayo ameyafanya, na wewe umeona kwa ukubwa gani?
Azizi kama Azizi alikuwa ni bora tangia alikotoka, lakini season iliyopita nafikiri alipata changamoto, na ni kwa wachezaji wengi sana duniani kwamba unapotoka ligi moja kwenda ligi nyingine kuna ambao wanakuja kuprove dakika ile ile, lakini kuna ambao wanaingia kwenye mfumo polepole. Sasa nafikiri hii ni 45% ya Azizi ambayo sisi tulikuwa tunamhitaji. Hajafikia ile 100% ambayo Azizi alikuwa anatakiwa. Kila siku ya game Azizi anaendelea kuprove, Azizi anaendelea kuwa imara katika klabu ya Young Africans. Kwa hiyo tutegemee mazuri kwa Aziz Ki, na hata jana ameonyesha kwamba kwa nini amevaa nembo ya Young Africans, kwa nini Engineer Hersi alifanya vikao naye zaidi ya mara tatu Morocco, Burkina Faso, Ivory Coast, kuishawishi familia yake ili Aziz Ki aje kuchezea Yanga. Ameonyesha kwamba ameanza kutulipa ile ambacho wananchi tulisubiria mpaka saa 6 usiku kwenye kutambulishwa kwake. Kwa hiyo kwa mtu ambaye alimfuatilia Azizi kipindi yuko nje, si swala la ajabu kwake kushangaa kwamba kwa nini Azizi ana prove. Tuseme kwamba tunachotakiwa wanachama ni kulipia kadi zetu ili tuendelee kubaki na Aziz Ki, ili tuendelee kubaki na Pacome, ili tuendelee kubaki na Yao Yao. Hiki ndio kitu pekee ambacho wanachama wa Young Africans wanatakiwa wakifahamu, ili tusiwape mzigo mkubwa sana, kwa sababu timu yetu sisi, mtaji wetu wa kwanza ni sisi wanachama. Tunapojisajili, tunapolipia kadi zetu za wanachama, tunaponunua bidhaa kupitia maduka yaliyotajwa katika klabu, hiki ndio kitu pekee ambacho kitaifanya timu yetu iendelee kuprove. Nafikiri kama nikimnukuu Engineer Hersi hata juzi aliongea kwamba mchezaji yote ambaye atakayecheza chini ya kiwango dirisha dogo litamhusu. Hii imeleta motisha kwa wachezaji kwa sababu wamekuja kwenye mazingira mazuri, wamepokelewa vizuri, wanaishi vizuri, engagement na wanachama ni nzuri. Kwa kila mchezaji anatamani kuendelea kubaki Young Africans, na atabaki vipi? Ni kujituma na kuendelea kuprove hatua moja baada ya nyingine. Kwa hiyo swala la Aziz Ki, ndugu mwandishi, sidhani kama kuna mtu yote ambaye anashangaa, ambaye anajua soka. Aziz Ki anaendelea kuprove, na Aziz Ki wa jana uliyemuona basi usimtegemee Aziz Ki atakayekuwa Chamazi. Aziz Ki wa Chamazi atakuwa ni bora zaidi ya Aziz Ki wa jana Kigali. Kwa hiyo tuendelee kuisupport club yetu, tuendelee kuwasupport viongozi wetu, timu yetu itaendelea kuprove, timu yetu itaendelea kutuonyesha kila ambacho Gamondi amekuja kutokea kwenye timu yetu.
Pacome ndio yule yule.
Pacome bwana, nafikiri Engineer Hersi ana maswali ya kutujibu. Yule ni Pacome au ni Zidane? Pacome anaendelea kuonyesha kwamba yeye mpira unamtii. Unajua inapofikia kipindi hadi mashabiki wa timu pinzani wanasema tutaenda kuwashawishi viongozi wa klabu yetu ili tuondoke na mchezaji, ni kuna kitu bora zaidi ambacho anakionyesha. Huu wote ni udhubutu wa Engineer Hersi na umakini sana katika scouting zake na watu wake wa karibu wakati wanapoanza kusajili wachezaji kwa ajili ya kucheza kwetu. Kuna wakati mchezaji anaweza akaja Tanzania kwenye klabu yetu ya Young Africans, kila mtu akasema yule yule yule. Pacome anasajiliwa, upinzani kwa anasema amemsajili mpaka Bridge, amemsajili mtu gani, lakini nafikiri kwa sasa hivi ka prove hata timu hizi za nje ambazo unaona tunakutana nazo sasa, kila mtu anatamani kuwa na Pacome. Kwa hiyo endelea kuiona maajabu ya Pacome, endelea kuyaona maajabu ya Aziz Ki, endelea kuyaona maajabu ya kikosi chetu kwa ujumla, kutokana na engagement ambayo imeshatengenezwa. Unajua mchezaji anapoingia kwenye pitch wa Young Africans anajua nina deni la mashabiki, nina deni la viongozi, nina deni la wanachama wa Young Africans kuweza kucheza kwa moyo na kuisaidia timu. Kwa hiyo usishangae mwakani tukapata mabilioni ya pesa kutoka kwa Pacome, lakini sidhani kama kuna mtu ambaye anapenda kuuza mchezaji wake mzuri, isipokuwa mpira ni biashara, mpira ni biashara. Kwa hiyo inapotokea fursa mnauza, mnakutafuta mwingine. Tunachowapongeza viongozi wetu ni kuwa makini sana kwenye scouting, hamna upigaji kama wenzetu huko. Wanatuambia tumesajili golikipa, yule golikipa wa kufungua zile goli mbili kweli. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kadri tunavyozidi kuprove na tunavyozidi kusonga mbele, Young Africans itaendelea kuonyesha watu kwamba kuna namna pekee ya kuongoza klabu, na ndio maana umeona system yetu inaongozwa na vijana ambao kila kijana na matamanio. Mfano leo hii Ally Kamwe anaota da, nikiwa msemaji wa Young Africans basi ibebe kombe la shirikisho au ibebe kombe la Afrika nikiwa Nikiwa kiongozi. Kwa hiyo ni kila kiongozi aliyoko Dar Young Africans anayo matamanio. Kwa hiyo anajitoa, ana ushawishi kwa wachezaji, wanaishi vizuri na wachezaji ili tu tuweze kupata kile kitu ambacho tunakihitaji kupitia wale wachezaji.
Tubaki hapo kwa kumalizia. Umezungumzia kuhusiana na goalkeeper wa Simba. Unadhani Simba aliyewaangusha ni goalkeeper wao?
Nafikiri interview yangu ya mwisho na wewe nilikueleza kuhusu golikipa wa Simba. Na sasa nataka nikuambie kwamba kwa kila aliyeona, hakuna shabiki yoyote. Jana wakati tunatazama mpira pale Mlimani City, tulikuwa na mashabiki baadhi wa Simba. Kwa kila mtu alikuwa anatoa maoni yake kuhusu golikipa. Kwambia ukweli, yule hata Yanga B adaki. Yule golikipa hata Yanga B hawezi kupata nafasi yoyote ya kudaka kulingana na kiwango chake alichokionyesha. Ukiweka ushabiki pembeni, Simba ina mapungufu mengi sana. Simba ina mapungufu mengi sana. Lakini mimi kwangu binafsi Simba na washauri warudi sokoni kutafuta golikipa, au waje pale Yanga tuwasaidie kuwapa msheli akawasaidie kidogo kwenye michuano ambayo anajiandaa kwenda kushiriki. Tofauti na hapo wataleta aibu kwa taifa, wataleta aibu kwa taifa. Huwezi kumsajili foreigner ambaye anakuja kwako kukuangusha. Maana ya kusajili foreigner ni kumfanya foreigner haje kuleta vitu tofauti kwenye ligi yenu ili wazawa waweze kujifunza. Sasa sielewi kama Mshira anaweza akajifunza kwa kipa wa Simba. Sielewi kama yule kipa wao namba 2, namba 3 yule dogo kama anaweza kujifunza kwa kipa wa Simba. The same situation kama watataka kujifunza, labda wajifunze madhaifu ambayo anayo ya mipira ya mbali, ambapo mipira yenyewe wanapiga watu ambao hawajaiva. Je, kama Aziz Ki akipiga pale Sindo itakuwa kesi? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilabu vingi vije pale Yanga Vikitauni vijifunze namna gani ya usajili, wajifunze namna gani ya makocha wa makipa. Unaweza ukawa unamlaumu kipa, kumbe na kocha wake pia ana udhaifu kama ule ule wa yule golikipa. Na nafikiri Simba hawakujifunza walivyomsajili Brazil, walileta propaganda kwamba kaumia na majeraha ya muda mrefu. Lakini mimi nadhani huwa ukua walishtuka kwa yule, kumbe walikoenda ndo pabaya zaidi. Na hii inachangia hata vilabu vyetu sisi kupata hasara sana. Wanapomleta foreigner kwa hadithi za kwenye YouTube, lazima ukutane na hizi changamoto. Kwa hiyo mimi niweze kusema kwamba miaka miwili au miaka mitatu hamna klabu ambayo imefanya usajili ulio bora kama Yanga katika maeneo mbalimbali. Ingawa huwezi kusajili wachezaji wote wakaja kuprove, kuna mistakes zinatokea, lakini 95% ya usajili wa chini ya Engineer Hersi Said, na hata kabla hajawa rais wa klabu, timu yetu ilianza kuonyesha mwanga kwamba tunahitaji kufanya kitu fulani, tunahitaji kuwa sehemu fulani, tunathubutu kufanya kitu fulani. Ndio maana umeona hata kama umeshabahatika kwenda Havik Town, kuna kifaa ambacho kwa Afrika Mashariki na Kati hakipokea pale da Young Africans, vifaa ambavyo wanavitumia Real Madrid. Unajua ndugu mwandishi, watu hawakuelewa kipindi kile tunaingia engagement na Spain kwa ajili ya mabadiliko. Watu hawakuelewa, lakini sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, kadri siku zinavyozidi kusonga mbele, nadhani kila mtu ataelewa ni kwa nini Da Young Africans aliamua kufanya engagement na La Liga kwa ajili ya uendeshaji wa klabu. Hivi vinaanza kujionyesha kuanzia kambi zetu, kuanzia wapishi wa klabu, madaktari wa klabu, viongozi mpaka president wetu. Vitu vinazidi kujionyesha kwamba kulikuwa na faida ya Mr. Ghalib kulipa 2.5 billion kwa ajili ya kufanya mabadiliko kwenye timu yetu.
Bwana, kwa kumalizia, hamasa imelipa.
Hamasa imelipa.
Nyie mmekuwa wengi kuliko Zambia.
Zambia, nilikuahidi kwamba Simba akifikisha magari 10, hata wangeenda na Noah 10 zisingefika. Ningekupa VIP ya kushuhudia game yoyote ya Young Africans. Lakini umeikosa, umeshindwa kuhamasisha ndugu zako. Unajua kadri siku zinavyozidi kwenda, nafikiri kwenye kitu kigumu zaidi ambacho atakutana nacho Ally Kamwe kwenye documentary ya season inayokuja ni matukio muhimu sana ambayo Young Africans wanafanya. Jana zaidi ya gari 80 zilikuwa Kigali. Nafikiri hata Rais Kagame sasa hivi anafikiria kuingia engage na Yanga kwa ajili ya uwekezaji, kwa sababu si kitu cha, yani si kitu kilichozoeleka kuona timu pinzani inaenda ugenini tena nchi tofauti, kusema ni mikoa zaidi ya mabasi 80.
Uwanja umejaa.
Uwanja ulijaa na 95% uwanja ni kama tulikuwa Chamazi. Yani kilo tulikuwa Chamazi, kimwili tulikuwa Kigali. Kwa hiyo hii tegemea kuiona, hii tegemea kuona, kwa sababu wakati tunaenda Nigeria watu walisema ni ndege ya mama, wakati tunaenda South Africa watu walisema tumeenda na basi moja. Sasa tunataka tuonyeshe kwamba hakuna kinachoshindikana, hakuna kinachoshindikana. Na ndio maana umeona hata uongozi uliamua kufanya surprise kwa mashabiki wote walioelekea Kigali, kuwanunulia tiketi zote. Alichokifanya Engineer Hersi ni kuiona ile support ya wanachama ambao wameacha familia zao, wamesafiri mwendo mrefu sana, wametake risk maisha yao kwa ajili ya klabu yao. Umeona? Ndio maana akaamua kwa supply, kuwanunulia tiketi. Kwa hiyo sio kitu kigeni. Nakumbuka kwa tunacheza na TP Mazembe hivi kama sikosei, wananchi wakaingia kwa pamoja wote. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tutaendelea kuviona, na nyie endeleeni kuhamasisha, tuendelee kuhamasishana sisi wanachama wa Young Africans, tuendelee kuisupport club yetu, hususan katika kulipa viingilio, hususan katika kulipia kadi zetu za wanachama, kununua jezi zetu. Tunachokiona leo kitakuwa tofauti na season inayokuja. Yaani Yanga ya leo itakuwa haiwezi, Yanga ya season inayokuja inaweza ikawa bora zaidi ya Yanga ya leo.
Bwana, mimi nikushukuru sana Mr. Kelvin.
Asante sana ndugu yangu.
Ni Mr. Kelvin, shabiki wa Young Africans lakini pia mwanachama wa Young Africans. Nimezungumza naye hapa kwa sababu hapo jana wameweza kupata ushindi ugenini pale Pele Kigali Stadium, mabao 2-0, na wanatanguliza mguu mmoja katika hatua makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, na mechi itakuwa ni hapa Dar es Salaam Azam Complex Chamazi, mkondo wa pili katika hatua pili hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mimi naitwa mtaalam Aljad Aziza Ali Shentembo, ni Tejadu, nipo na Bruno Kalolela. Tunapewa nguvu kubwa sana na Automedal Motors Tanzania Limited. Hawa ni waagizaji hodari wa magari ya aina zote kutoka nje ya mipaka ya Tanzania kuja hapa nyumbani kwa uharaka. Wanakuambia order today, drive tomorrow. Dar Free Market Dar es Salaam Tanzania ndipo ofisi zao zinapatikana, ama wafuate katika mitandao ya kijamii. Instagram ni Medal Motors. Achimuni Safari, kampuni bomba ya usafirishaji mabasi haya kutoka Mbeya kuja Dar, lakini pia kutoka Dar kwenda Mbeya kila siku. Hivi sasa na mabasi mapya ya kisasa VIP. Nauli ni shilingi 55,000 peke yake. Fanya booking Mbezi na Mabibo Dar es Salaam ama kule Mbeya mjini. Hadi wakati mwingine mwana michezo, kwa heri.